Mambo vipi? JahSon kama kawaida. Hope mko poa, mimi pia niko poa. So, nime come to the realization ya kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanapenda vitu vya juu ama wanapenda mambo makubwa bila kutaka kuanzia chini. Unaona? Ukianzia chini ndio unalay ile foundation ya kuwa uwe unaweza ukapanda polepole taratibu na ukaachieve ile kitu ambayo unataka kuachieve. Lakini mwanzo lazima uwe na target, uwe umeset target ya kuwa mimi naanzia hapa na nataka either baada ya muda fulani ama baada ya kuanza hichi kitu niwe nitaachieve kitu fulani. So watu wengi huwa hawataki kuanzia in a humble beginning, yaani wanataka tu shortcut shortcut, tayari mtu awe atafika juu kwa muda mfupi. Sana sana hizo shortcut shortcut kama hizo huwa haziishi vizuri na ziko na disadvantage zake, yaani hakuna a good foundation ya ile kitu ambayo unataka ama ile kitu ambayo unaifanya. There's no good foundation. Kitu ukiwekea foundation nzuri ndio inaweza kuwa mpaka at the end ukaja uka realize kisha hapa nili struggle. Naona. So kama unafanya kitu anza tu polepole. Tuseme for example unataka by the end of this year ama by the end of one year, 12 months that is, uwe uko na 240,000. Unaona, mfano tu, ama by the end of 12 months uko na 120,000. So hauwezi subiri mpaka ule mwezi wa 12 ndio sasa uwe unang'ang'ana unataka kuachieve ile 120,000 ama 240,000. Anza polepole, set a target. Tuseme kama ni kila mwezi unaweka 10,000, 10,000, ama kama target yako ni 240,000, kila mwezi unaweka 20,000. Simple, polepole tu utaweka 20,000, next month unaweka 20,000, inaongezeka polepole bila pressure. Unaona, ikifika ile mwezi wa 12 ile target yako unakuwa umebeat. Unaona, na siri moja ya kusave ama kubeat ile target yako, tuseme umepata ule mshahara wako, kitu ya kwanza ambayo ile pesa yako ni itumike, chukua uweke kwa ile target yako ambayo unataka kuiachieve. Tuseme kama ni kila mwezi unaweka 20,000. Ukishapokea tu ule mshahara wako, tuseme mshahara ni 40,000, 60,000, chukua ile 20,000 weka kwa ile project yako ama ile target yako ambayo unataka kuachieve after a period of time. Kwa hivyo ukibuild hiyo habit ya kusave polepole, hautakuwa na pressure ya kuwa sasa siku zimefika kama ni 12 months zimefika na ile target yako haujaiachieve. Lakini ukiwa na discipline, financial discipline, yani lazima uwe na elimu ya pesa. Pesa lazima ujue kui manage. Usipojua kui manage pesa itakumanage wewe. Na ukikubali pesa ikumanage wewe, pesa itakuingiza mahali ambapo hata hukutarajia. Yeah. Pesa ni nzuri, kila mtu anataka awe na pesa, lakini pia pesa usipokuwa makini inaweza kukupoteza. Yeah. Kwa hivyo kama uko na kitu ambayo unataka kufanya, anza polepole, set target yako.
Watu wanaweza sema, "Oh, huyu sijui haeleweki ama hatuoni akifanya kitu chochote," lakini wewe mwenyewe unajua chenye unafanya. Na kitu nyingine, ukiwa unafanya uko na plans kama hizo ama target kama hizo, usianze kutangazia watu, usiambie watu, "Ah, basi mimi sahii kuna mahali naeka pesa yangu." Unaona, tulia, cheza chini, unaona, cheza chini, fanya mambo yako vizuri. Kuna watu wengi ambao huwa target ama mipango yao inaharibika sababu ya kuwa kila kitu yeye anaambia, anazungumza tu, anasema, anasema tu, anaweka wazi, kila mtu anajua plans zake. Unaona, kuna watu wengine wakishajua tu plans zako watakufanyia fanyia vijimambo mpaka wakute hiyo plani haiendi sawa. Ama unapata mtu hiyo kitu iko na watu wengi sana, sijui hata huwa shida ni nini. Unapata mtu amelipwa mshahara wake wa mwezi, sasa anachukua video hapo, ana display pesa hapo, anaonyesha kama ni maelfu maelfu, marials, unaona, anaonyesha kwa mtandao. Hiyo hai make sense. Wambua hata Mwana FA mwenyewe alisema tafuta hela ya kutosha, lakini usipige nazo picha. Unaona, pesa kila mtu anatafuta, lakini jaribu kumanage ile pesa. Ile pesa isikumanage wewe, sababu ikikumanage ndio utafikia mahali ambapo utajikuta umeingia katika vitu ambavyo hata havieleweki sababu ya pesa tu. So watu ni wawe na ile attitude ama wawe na tabia ya kuanza in a humble beginning. Una set foundation na uko na target, amini usiamini, baada ya ule muda kama uko very serious, hiyo target lazima utai achieve. Unaona, na hiyo ikifikia hapo huwa inakuwa jambo zuri sana. Hata wewe mwenyewe unaweza kaa hivi ukaangalia, kisha nilijaribu bana, si rahisi. Unaona, sababu temptation ni nyingi za pesa. Unaweza ona kitu kizuri unataka kununua, unaona kiatu kizuri unataka kununua, labda wasema wacha leo kuna kinywaji fulani ambacho nimekimiss, wataka kununua, lakini kuna ile roho ya kujikanya, unajikanya unasema, "Ah, kama hii starehe hii itanifanya nisiachieve ile target yangu, wacha ikae mwanzo mpaka ni achieve target yangu," ndio wewe unaweza ukafanya lile jambo ama ukapiga roho pasi ama ukarudishia mwili shukrani. Kama umewatch hii video mpaka hapa, please subscribe, like and I will really appreciate. Until next time, peace.